Are you happy to be in this case? Eh? Hii inaitwa kwa kesi za vita. Na hii tunapigania maisha yetu. Let me show you something else ambayo ninataka tuiombee usiku wa leo. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna roho inaitwa roho ya poverty. Poverty life. Poverty what? Bwana asifiwe sana. I want us to pray against this poverty life. Bwana asifiwe sana. Wangapi wao walikuta nyumba ya nyasi kwao? Inua mkono juu. Ulikuta nyumba ya nyasi kwa inua mkono juu. Ũrathondeka inyuĩ kwanyu gũtikoragwo gwitũ kwarĩ na nyumba ya nyeki. Nĩ kũrĩ andũ marauga rĩu pastor arenda gũtuĩka atĩ mimi kwetu kulikuwa na nyumba. Inua mkono vizuri. Niona niko watu kama ngapi hivi. Bwana asifiwe sana. Eh? Bwana asifiwe. We Bwana asifiwe. Nataka tuongee. Unajua ni vizuri kuongea. Mwathani yegosho. Wangapi kwao walizaliwa nyumba ya kukomboa na wako kwa nyumba ya kukomboa mpaka sasa? Inua mkono. Mutue moko iguru. Inyuothe mumete nyumba gicagi. Eh? Haya, wapi nyumba zao gicagi ya kwamba nyumba zao ni hamjai cement? Inua mkono. Tiroya moko ndiramenya mũrĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. I was getting so many things. I'm starting there. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wangapi walisoma na shida? Kusoma ilikuwa shida. Inua mkono. Hivyo kila mtu kuna mahali analalia tu, si ni kweli? Katikati ya hiyo mambo yote nimeongea na mengi sana. These were the signs of poverty in our life. Wengine hatuna mashamba. Wengine kama tulipata mashamba zina vita nyingi. Zina vita nyingi. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Kwao shamba wako nayo, lakini vita ya mashamba haijaisha. Amen. Kwao wao wako sawa, lakini wameolewa, kumeolewa, they are polygamists in their family. Hallelujah. So the spirit of poverty huwa inafanya kazi in those areas. Bwana atukuze sana. When I was praying about this, and Lord, take me back to our home. Na nikaanza kuona vile tulikuwa tuna struggle sana. Na hata sasa kuna roho tu ya umaskini nasukumanaga na kila mtu sisi. Amen. Unajua hii si kitu tumeanza, tumeikuta kwako. Naweza kusema kwani hata pastor na vile wanaombaga sababu sisi ni kujitoa, tunajitoa kwa umaskini. Bwana asifiwe sana. Because poverty life was there. Wewe shukuru kama kwenu hamkukuta nyumba ya nyasi, shukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini waliokuta nyumba ya nyasi wanajuaga shida ni nini. Bwana asifiwe sana. Wanajuaga shida ni nini? Moe thina niki. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kushift kutoka nyumba ya nyasi wajenge nyumba ya mabati ni kazi. Hii ile tulikuwa tunafunika nayo juu. Amen. Ilikuwa hatununui, tulikuwa tunaenda mtoni, tunafanya nini? Maraje, wale wanajua nini, si ni kweli? We Bwana asifiwe. Wale wamezaliwa Gen Z hamjui maraje ni nini. Lakini tulikuwa tunaenda mtoni tunakata nini? Haya. Kama ni matope, nyumba ilikuwa ya matope, si ni kweli? We Bwana asifiwe. Kuna kitu umenunua? Bito umeomba kwa neighbor. Bwana asifiwe sana. Kama ni miti unapasua tu kwenu. Na hata kama ni miti haugharamiki sana. Sasa kwetu ilikuwa nyumba zile ile mifao ilikuwa inapasuliwa na zinapasuliwa, si kupasuliwa Na mashine wanapasua, zinaitwa sereta. Wanajua hivyo wale wengine. Kuna watu wanajua hizo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ama ma off cuts ndio zinajenga hizo nyumba, si ni kweli? Mwathani agocwo. Huyo mtu ukiangalia maisha kama hayo sio maisha mazuri. Amen. Bwana asifiwe sana. And that's the life of the poverty ambao we tulikutilia kwetu, tulikutia katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na kutoka kwa hiyo shida ama kutoka kwa hiyo roho lazima tupambane nayo. Amen. Bwana asifiwe sana. Lazima upambane na hiyo roho. Either inaleta, nilikuwa naangalia, unakuta ya kwamba kwa familia mtu amegonjeka kansa ama mtu amegonjeka ugonjwa. Huyo mtu nataka muangalie, huyo mtu ana make sure kama mlikuwa na pesa zote zimeisha, wakati tu zimeisha, nakwambia anakufa. Ndore ucio ũngĩ ũmwĩre, yani zote zimefanya nini? Mkinunua gari ina make sure ya kwamba ile pesa yote mmebakisha mmefanya nini? Imeimaliza hizo pesa. Bwana asifiwe. Niko na mama mmoja alikuwa ananilia kwa simu, ako nje ya nchi. Yeye ameenda kufanya kazi, sijui kama ako wapi, sijui kama ako Katara ama ako wapi, sikumbuki vizuri. Amenipigia simu ananiambia last year amelipia kijana yake. Nataka uangalie roho ya umaskini vile inafanyanga kazi. Huyo mama anafanya bidii, watoto wake wafanya nini? Nakwambia, anaambia mwalimu, huyo mtoto nitamlipia shule mwaka mzima, miaka yote, ilikuwa miaka miwili na ni college. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Analipa almost 300 and something money. Mtoto anasoma miezi ngapi? No acokerio mbia. Ona korwo niĩ ndĩ headmaster no njokie. Ndingĩcokia. Anagĩcokia nĩkĩ? Alisoma miezi ngapi? Nakwambia akakataa shule. Sasa ananiambia nimefanya kazi mwaka mzima na kitu, nilipie mtoto wa nini? Mwathani agocwo. Sasa amerudi square one, na ili alikuwa anataka kuachieve, he has not done what? The spirit of poverty ni mbaya, sababu lazima itafute elements za kukuleta chini, za kumake sure ya kwamba zimemaliza pesa zako. Nataka tukataane na spirit of poverty in our life usiku wa leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Lazima ukipata pesa, shetani afungue mlango, a make sure ya kwamba ameuma pesa zako kiasi fulani. Na unaweza kuchukia watu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ili kwa sababu ni mlango shetani anajua, na kwa sababu anajua you have not known, you remain poor. Amen. Bwana asifiwe sana. As long as you are poor, he knows you are okay. He knows he is okay. Devil ako sawa. Niwaonyeshe kwa Biblia katika kitabu cha Ecclesiastic. Kitabu cha Ecclesiastic chapter number 9 verse 13. Ecclesiastic chapter number 9 verse 13. Inasema nini? Let's read. Naona imewekwa kwa hapa kwa screen. 1 2 3, let's read. 1 2 3. Tusome na nguvu. I saw that happen on the earth. It is good example of what wisdom is like. Tuendelee. Tunaenda haraka haraka. Tuendelee. There was a small city and only a few people lived in it. A powerful, hatusomi, a powerful king came to attack that city. His army Made their camp around the city. They builded heap of the earth all round it. There was 1, 2, 3. This now ndio nataka usome. 1, 2, 3. There was a man who lived in the city. He was poor, but was also wise. Because, 1, 2, 3, because he was wise, he knew how to save the city. But after he has saved it, nobody remembered that poor man. Why are you not remembered? Why are you not having anything? That's all you are wise. Siangalie jirani yako mwambie na vile unakuwa na wisdom nyingi. You see the problem? Si kusema sisi tungekuwa mahali, lakini kwa sababu ya poverty. Mraigua ũrĩa ndĩrauga? Thĩna, ĩra ũcio ũngĩ thĩna. Poor. Mũndũ ena thĩna. Mtu akiwa na shida, hata kama you are learned, umesoma kiasi gani, hakuna mtu anatambua. Unaelewana? We mwathani agocwo. We nionyeshe mtu aliyekuwa maskini kwenu, kwa area yenu kabisa kabisa. Unionyeshe ameingia kwa serikali akawa mkubwa. Ni wangapi? Tuongee ni ukweli. Ni wangapi? We, mnarega kunjarĩria nĩkĩ? Mnataka mniongeleshe? We enda kwenu kwa gĩcagi, si mnajua kwenu? Eh? Bwana asifiwe sana. Si mnajua kwenu? Niambie ni nani uliona amekuwa mtu mkubwa? Ni kunaye? Kunaye? We, Bwana asifiwe. Si unajua hata wewe ni kwenyu vile mlikuwa. Hamjakuwa wakubwa. Ungeanza kusema hata kwetu. Bwana asifiwe sana. But look at this. The people that walikuwa na pesa kwao. Kwa hiyo nataka uangalie those days, wale ambao ni wa zamani kidogo. Watu waliokuwa na pesa kwa hiyo gĩcagi hiyo ya kwenu. Bwana asifiwe sana. Wengine hawakusoma, lakini baba yao au mama yao walikuwa wanafanya kazi mahali juu. Bwana atukuze sana. Hawa watu wakubwa hawa wanaishi huko juu, wanaandikwa makazi mazuri, si ni kweli? Hey, Bwana asifiwe sana. Hey, Mwathani agocwo. Wanaandikwa makazi mazuri, wanaishi maisha mazuri. Hawa watu ndio wanakuwa ya kwamba unakuta wameingizwa katika government positions, na wengine hawakusoma. They are not even wise. Uliwashinda shule. Ni kweli ama sio kweli? Mwathani agocwo. This is a city that is surrounded na watu na jeshi kubwa na adui aliyekuwa na nguvu. And this was a small city. And he had a wise man in it. Sikusema ya kwamba, lakini this is a problem that came. Baada ya kusaidia huo mji na ukapata ushindi, Bwana atukuze sana, hakuna mtu aliyemkumbuka. That's how poor or poverty life inafanyaga mtu. When you have helped people because you don't have a say. Amen. Bwana atukuzwe. Uangalie vizuri na uniangalie, uangalie vizuri. Wale watu wanafanyaga campaign, wanasaidia ma MPs kufanya nini? We Mwathani agocwo. Na wengine mko hapa, mniambie kama kuna mtu ametokea. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu amefanya nini? Hakuna. Walimsaidia akashinda, waliishi mashinani wakifanya campaign, wakaambiliwa makazi, but even today they are looking for that job. Ni kweli ama sio kweli? Because they are poor. They are what? They are poor. But let me tell you, brethren, nalikuwa, lakini wako na wisdom. They know how to trick people. They know how to talk to people. They are good people.
Amen. Bwana asifiwe. Let me tell you brethren, hii ndiyo shida tuko nayo. We need to fight the spirit of poverty. Amen. Bwana asifiwe. We need to fight the spirit of what? Poverty. Lazima useme hapana. I will not remain poor. Kama kuna kitu ninaombea hata katika huduma hii, ni Mungu atuondolee spirit of poverty. Mungu aondoe poverty kwa maisha yenu. Akiondoa hii kanisa ikipata millionaires watatu. Millionaires wangapi? Ati kila mwezi, angalia jirani yako mwambie kila mwezi unaingiza 1 million. Angalia jirani yako mwambie kila mwezi unaingiza nini? Kwa hivyo kila Sunday niko na millionaires watatu. Kila Sunday 300,000 zinafanya nini? Zinatolewa tithe. Unaona kama tutakuwa maskini tena? Kuna mashida mengine itaisha. Hey, Bwana asifiwe sana. Kuna shida, kuna watu watakuja kwa hii church not because ya kwamba wanataka Mungu sana, but they want to associate themselves with what is happening. Amen. Look at your neighbor, mwambie neighbor, I wish you have a V8. Huona kuna mambo utasubuana nayo. I wish ukai kwa hiyo plot unakaaga. Uone kuna heshima itakuja. Naomba angalia jirani yako mwambie, omba siku moja Mungu akupatie pesa. Eh? Mnasikia? Mnasikia vile ninasema? Ukomboe V8 ni 10,000 peke yake. Ushinde nayo ukuja tu hapa ibada, isimame tu hapa. Uone andũ othe magĩkũgeithia ũguo. Uone tu watu wakikusalimia, hakuna kitu kingine umefanya. Wewe jaribu, angalia jirani yako, wewe fanya nini? Wewe jaribu Sunday ufanye nini? Utasikia haya, hii ni ya your cousin. Kwa hivyo your cousin yakuwa na pesa. Hata hawajui umetoa wapi, lakini they are associating you with the person ambao wakana nini? Nimeona yule ndauga. Wewe Bwana asifiwe. Just try these things and you see what I'm saying. Because there are demons that will go when you have changed where you live. There is a flow of things. Kuna watu wataanza kuassociate na wewe. Mwathani asifiwe sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Wale watu wanakaa kwa slum wanaassociatiwa na nini? Wale watu wanakaa kwa slum wanaassociatiwa na nini? Mutiarie. Onako ikaraga slum. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanaassociatiwa na nini? Mahali ukiona chawa zinaasociatiwa na nini? Nĩamarĩirwo nĩ nda, inua mkono juu nione. Mũtigiwa ni ndarĩirwo nĩ nda, ndacikorire. Unajua hizi vitu tunazikuta, si vitu za kuambiwa, niliziku. Zinaingia kwa kichwa, unaona zinatembea za black, alafu unashika moja, unaua. Unajua mimi nimepigana na poverty maishani. I fight this thing. If you see me here, I fight this thing. Hallelujah. Bwana atukuze sana. That's why I'm helping you to fight. Napigana kwa sababu yangu. Nataka upigane kwa sababu ya maisha yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Spirit of poverty lazima upigane nayo. Lazima uondoe chembe chembe zote za kuonyeshana ya kwamba you are poor. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. This is the thing. Nataka tupigane kupigana na kwa njia hii. Amen. Because wakati mtu amekaa mahali anapataka kitu kinaitwa familiarity. Bwana asifiwe sana. Ana familiarize na nini? Unaona unakaa, unaona hiyo maisha unakaa. You see this life you are living. Umefamiliarize nayo. Unajua ukifamiliarize na kitu unaweza enda kama umefunga nini? Ni kweli ama sio kweli? Mwathani agocwo.
Hiyo nyumba yako unakaa because you have familiarized with it. Unajua socket iko wapi? Unajua hata kikombe iko wapi, hata stima zikipotea unajua wapi. Ni kweli ama si kweli? Mwathani agocwo. Wale wameweka nguo kwa box unajua hata ukiguza hiyo suti ni gani? Hiyo ni gani? Haustahili kuambiwa, hata umefunga tu macho hivi. Kama simu hiyo yako unatoaga wakati imelia saa 9 ya kuomba, unajuaga how to kuizima. Unaizima bio bio. Ni kufamiliarite. Unakuwa familiarity, unakaa na wao, unatosheka. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Una familiarize na hiyo roho. Unakaa hivyo tu. Umetosheka ukikula unatosheka. Ukikula unafanya nini? Let me read for you something here. Let me read for you. Twende kitabu cha the same chapter number 10, the chapter number 10, that is chapter number 10. Tuwekee chapter number 10 verse 15 hapo. Ecclesiastes chapter number 10 verse 15. Hebu tuwekee. Ukifamiliarize na hii roho unakuwaga tu normal. Inasema nini? 1 2 3, let's read. When a fool does not does any work, he quickly become tired. He is so tired that he forgets the way. Look at your neighbor, muulize neighbor. You forget the way to where? Because when your familiarity comes, you become a fool. Bwana atukuze sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. The spirit of familiarity. Roho ya familiarity ndio roho ya mazoea. Ndio roho na Kiswahili. Roho ya mazoea inakufanyaga uzoee. We Bwana asifiwe sana. Uzoee kuvaa hiyo nguo moja. Ah, haleluya. Unasahau nguo zinanunuliagwa. Mnaigua ndani mimi. We Bwana asifiwe. Unazoea kukula chakula moja mpaka unasahau kuna chakula zingine. Hata ukiambiwa unajua kuna mtu anatengeneza menu yumete ku. We Bwana asifiwe. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Umezoea tu mpaka umesahau the way to where? To your destiny, to your town. Town are good things. Town ni kumaanisha kuna vitu vizuri viko wapi? Ah, hallelujah. Those days, wale wa siku hizo kama siku zetu, tungeambiwa tuko tunaenda Nairobi. Nakumbuka tuliambiwa tutaenda tu Nairobi. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Nakwambia sababu sisi tulikuwa tunalemia mafuti. Nakwambia tulilima mpaka usiku. Tupate pesa za kukuja wapi? Nairobi. Ngoja nikwambie sasa, shida ilikuja siku ya kwenda wapi? Nairobi. Siku hiyo ndio ilikuwa mbaya. Sasa shida, watu wote wameomba masweta ile masuri. Sasa wewe na hauna rafiki yako imeraruka hivi. Unaona furana yataruka go. Ha, kwanza ndimenyaga niki gĩathiaga na mbere yagataruka haha. Nginya ũkarenga ũgakunja. Wangapi walikuja sweta unararua alafu inakaa ya Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. Hiyo siku mtu halali, hatukulala. Nakumbuka tulienda shule ya ile iko hapa Ndururumo, ndio tulilala. Tulilala Ndururumo ili tukuja Nairobi. Nakwambia tuliongea usiku wote. Tuna mtu analala anauliza, haya, unasikia mwingine sijaisahau alikuwa anaitwa Kamau, tumelala nikasikia kai ndigirwo. Nikutana na yeye nikamuuliza ndo ati kana yani anaona ameachwa. I pray God to help us, brethren. Then unasahau na njia ya Nairobi, njia ya town, njia ya mahali nguo zinanunuliwa, njia ya hoteli nzuri. You quickly, you do the work, but you do what?
You do what? He quickly becomes tired. Mundu no kunoganoga. Wale watu wanachoka haraka. Umaskini unakuwa karibu na wewe. Salimia jirani yako, mwambie umaskini unakuwa nini? Wewe unachoka haraka kuomba, unachoka haraka kusoma neno, unachoka haraka kuja kanisani, nitokire muno. Unaangalia jirani yako mwambie, unasema nitokire ria. Nitwetirio muno. Yaani huyo mtu anachoka haraka hivi. He also tired that he forget the way to where? I pray somebody to be delivered from today in Jesus' name. When you become familiarity na hizi pepo na hizi maisha ya umaskini, you forget the way to the city. Inua mkono sema, Father, in the name of Jesus, deliver me from the spirit ya kuwa tired na kusahau the way to the city in the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Tusome mstari ambao unafuata 16. Uangalie the spirit of familiarity vile inafanyaga. 16 nasema nini? 1 2 3. A country is the terrible trouble. Terrible trouble. If it is ruled, its rulers is young and foolish. Tuendelee. If the leaders go to parties all day, a country is, my version says this, oh to you, O land, whose kings was a servant, and whose prince feast in the morning. Where? Tuweke hiyo version mkiweza. Oh to the land, oh to hii country. Sikia, kabla aondoe hii. This country has troubled. Terrible, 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 terrible. Terrible. Tell your neighbor what? Trouble. No. Kuna shida. When you become familiarity, wakati umeingia katika mazoea, unakulaga ovyo ovyo. Unakula asubuhi. Sikia. Oh to me, pastor, naomba Mungu anisaidie. Oh to me. Oh to the land whose kings was a servant and whose prince. When a pastor is a servant, when a pastor is what? And his princes feast in the morning. Waliomzunguka. Angalia jirani yako mwambie you are a leader. Praise and worship, Bwana asifiwe. Unaamka kukula ugali asubuhi kuja kwa ibada. No mwako turehere thina. Oh to us. Mwaigua ndauga. Mwaigua ndauga. Bwana asifiwe leaders. Jesus. Oh to the land. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hii ndio hatari tuko nayo. Watu wakiingia katika mazoea wanakulaga ovyo ovyo. Angalia jirani yako mwambie wanakulaga ovyo ovyo. Wanakula asubuhi, wanakula kila wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, tuweke verse 17. The previous verse also. Alafu utaweka na hii. Inasema nini? Blessed, 1 2 3. Blessed is the land whose kings of noble, waliozaliwa vizuri. Si unasikia? Angalia jirani yako mwambie kuzaliwa vizuri ni kuzaliwa mahali kuna vitu. Hey, Bwana asifiwe. Mnaona vile nasema? Noble what? Birth. And whose prince eat at proper time for the strength and not for. When you're not familiarity, don't eat any time. Ndũrĩaga ovyo ovyo, ũrĩaga na mũbango. Sasa tukienda, let's say for example, Bwana atukuze sana. Bwana atukuze sana.
Nyumba za wakubwa hazikuragwi ovyo ovyo, zinakuragwa na nini? Ni mraigua ndirauga? Niguo urie jirani uriaga atia we? Ndumurore wega no mwike umfanyie hivi, Bwana asifiwe, msalimie hivi, Bwana asifiwe. Na ukiona uguza yeye muulize Bwana asifiwe. Unakulaga aje? Ndumurore wega muulie unakulaga aje? Bwana asifiwe sana. Uriaga kiria wacemania na Dikonesa anatuambia mutura, unakuta wenda pale kwa barabara, si ni kweli? Wale wanatokea kazi 6 hapo, si ni kweli? Napaka unakuta kila mtu anapeka wapi? Ona ni nedi nelio rurimi. You don't eat in a proper time. But the priests, they eat in the proper for the strength and not for the drunkenness. Unakula chakula mpaka inakulea, unalewa na chakula. Mpaka ginyo uikara yoke na tinda tithuku. We Bwana asifiwe. Unakuta mpaka umelewa na chakula. Salimia jirani yako mwambie umekula hii, umekula, ikiingia kwa tumbo inakuwa pombe. Hiyo ukitoa hiyo harufu in all both sides watu wana disappear. People disappear. Ni ile mvinyo iko kwa hiyo tumbo. We. Na jaribu kuwaonyesha roho ya umaskini vile inafanyaga kazi. Bwana asifiwe sana. Nakwambia mtu anakula, unaenda mahali anakula, anakula. Akienda ni buffet, yani unaangalia vile chakula ameweka. Angalia jirani yako mwambie. Angalia jirani yako mwambie wewe unaona aje? Bishop mmoja, bishop wetu wa Nakuru alikuwa anatuambia roho ya umaskini ni mbaya. Alienda Mombasa, wakaenda wakapatiwa buffet. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Waliweka wale wameshasikia akisema, waliweka mpaka Bluebird. Akachota Bluebird kubwa. Maana anajua vile akipatia hiyo. Aliweka mpaka nini? Akasema hata hii sijaikula. Kumbe ni Bluebird. Nakwambia ikaanza kumeta kwa chakula. Chakula ikaanza kuwa yellow. Yote sasa. Na ni moto, chakula ni moto. Sasa amechota mpaka Bluebird imeanza kufuru kwa nini? Sasa walisaidiwa na mtu wakaambiwa wamwage hiyo waende. Sasa wakaambiwa poverty spirit. Bwana asifiwe sana. Mtumishi mmoja alikuwa anatuambia hapa, ako hapa Githurai, alikuwa anatuambia yeye ameenda ameitwa safari pap, anangojea the senior wake. Kumbe ameletewa ka queen cake. Unajua ka queen cake kanakuwa na karatasi. Alikula mpaka karatasi yote. Alikula queen yote akakula. Mimi nimekaa siku nyingi sana, miaka nyingi. Nimekaa siku nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekaa siku nyingi sana bila kukula samaki. Na sikukosa kukula kwa sababu ninachukia. Kwa sababu sikujua inakuliwa namna gani. Nilikuwa nasikia iko na vifupa inajomaga nini? Sasa Jesus. Sasa ninaanza kusema sasa isinda ni duga. Kwa hivyo siku ya kwanza kukula samaki, yule tulienda kukula na yeye, nilikuwa nagojea nione vile anakula, akiuma kidogo ninauma kidogo. Unajua mnanichekelea na nyinyi pengine hata wewe ulikuwa tu hapa. Haya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu these things I have not seen them. Hallelujah. Mwathani agocwo. These things I have not seen them. I've seen them here in Nairobi. Eh? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na nimekuambia noble birth, mahali mtu alizaliwa ni ya haja sana. Inakusaidia.
Kama ulizaliwa Korogocho, ujue mentality ya kutoa mtu Korogocho ndiyo baya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo hatari ambayo tuko nayo. Ukiolewa, for example, uolewe na mtu aliye juu sana na wewe ulikuwa maskini sana, ile kazi utafanya ni kubwa sana. Ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe. Sababu nyinyi nyote mlikuwa mnakimbilia mafuta ni ya 10. Nyeni ni ya ngapi? Mafuta ya taa ni ya ngapi? Hii kitu yote ni 10, 20, 50, ikienda sana 100. Sasa unaambiwa uende shopping. Unaona hata zile mtu anachukua vitu unasema gai, ni uniki ya roho wewe. Sasa ni nini anachukua? Because of the mentality. Bwana asifiwe sana. When you become familiarity with certain things, your life never change. You forget about the city. Unasahau na tao. Watu wengine si kusema ya kwamba hawawezi kununua nguo vizuri, lakini wanajuaga mahali za 50 zinakuaga. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine si pesa amekosa, hawezi kwenda shopping. Hata saizi tunaongea na wewe, kuna mtu hawezi kwenda supermarket kununua vitu sababu hawezi kujua njia ya city. Njia ya city ni kuingia supermarket, unachukua trolley, unazunguka hiyo supermarket hiyo. Ni kweli ama sio kweli? Niliambia my wife, anajua vizuri. Siku ile niliona tunasumbuliwa na hiyo roho. Na shida deni imeanza kupanda hata tukiwa hapa kanisani. Tumeanza tu church. Shida ni nyingi, kwa hivyo tunakopa wapi? Nilimwambia maziwa hatutanunua tena kwa duka supermarket. Hata kama ninaenda kununua maziwa mo ndakimenyire ũyũ nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Sababu nilianza kupigana na hii roho kwa nini? Nilijua in the supermarket hakuna kukopa. Supermarket gũtirĩ gwĩka atĩa? Ndĩrorire ũcio ngĩmwĩra ũkombaga tondũ ũthiaga tuka karĩkũ na nĩ ũĩkaine. So una familiarize na huyo mtu. Ukifamiliarize, Bwana asifiwe sana. Hata ukikosa hauwezi kuaminia. Unasema kibia kwa mama fulani ukuja na nini? Ni kweli ama si kweli? Lakini in the supermarket, Bwana asifiwe. In the supermarket hakuna kubargain. Let tell your neighbor another spirit. Ukifamiliarize lazima ufanye nini? Bargain. Hata ukinunua nguo unamwambia, hey, nginya ĩno ndũkũnyenderia, nyenderia 50 we. Ni kufamiliarize. That is the spirit. Ukizoea tu, tukizoeana na wewe, hata kama unafanya nini, ukifungua bell lazima ni bargain. Hata kama unasema kioe nyoka mwera chukua, sababu mmezoeana, si ni kweli? Nataka tukatae roho ya mazoea. Bwana asifiwe sana. Roho ya nini? Ya mazoea. Kile ambacho Jacob aliambia Esau in the book of in Genesis chapter 29, 27, tupatie hiyo verse. Alimwambia wakati utakapochoka, when you shall get restless, you shall break this one. Wakati utakapochokeshwa na hii jambo, wakati utaondoa familiarity, sababu kile Jacob Esau alikuwa nacho ni kufamiliarize. Chukua. Ukisikia mtu anaongea, hivyo ndivyo Esau alikuwa anaongea. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Is it 29? This one I'm talking about mahali alikuwa anawabariki. 27, that is 27. Is it this one? No. Wakati utakapochoka, wakati alikuwa anambariki, wakati utakapochoka, Bwana asifiwe sana, utalivunja hili gongo. You shall break this yoke. You shall not serve your brother again. Look at your neighbor, mwambie neighbor, it is you to be delivered, and it takes you. Ni wewe utakaovunja hiyo nira, hakuna mtu mwingine. Tusome hii inasema nini? 1 2 3. Now nation will serve you. 1 2 3, tusome.
There's a verse I'm looking for. Yes, verse 39, that is. Weka 39. Inasema nini? 1, 2, 3. His father Isaac answered him, you'll dwell will be away from the earth riches, away from the dew of the heavens above. Tuendelee. You live by the sword, and you will serve your brother. But when you grow restless, you be thrown. You throw this yoke from off your neck. Anaambiwa vizuri. Nataka tusome mstari wa ngapi? 38. You will dwell, your dwelling will be away from the earth riches. Utakaa mbali na utajiri. Kwa hivyo utaishi katika umaskini. Ni kweli ama sio kweli? Umenielewa vizuri? Nataka ushike hapa. Usizoeane na hii kitu. Aliambiwa na baba yake, usizoeane na hii kitu. You dwell away from the riches, away from the dew of the heaven above. Hata umande hautapanda kitu kikuweze kukua. Aliambiwa hivyo. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Mstari ambao unafuata unasema nini? That 40. You live by the sword. Tell your neighbor, utaishi kwa upanga. Unaishi kusema kuishi kwa upanga, utaishi kwa kung'ang'ana. Utaishi kwa kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Utaishi katika zimamoto. You will serve the brothers. Utakuwa unaserve wengine. Utafanya kazi mbaya. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Utafanya kazi mbaya. Utafanyia watu kazi mbaya. Mimi nimeshaoshea watu choo. Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Unajua nawaambiaga maisha yangu sababu maisha yangu ni real. Mimi nimelimia watu mashamba. Ninatoka town. Natoka town. Nimevaa vizuri. Deaconess. Hata watu walikuwa wanasema mimi ni mwalimu. Bwana asifiwe sana. Nikienda shule hiyo ya Busara, tunaenda kulima kwa shamba. Ukiagoli na icembe, na ndile icembe ndathi kuhoya icembe. Naomba kwa neighbor icembe na unapimiwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Alafu jioni ninavaa alafu nashika kibasi hivi tunaenda nyumbani. Mwalimu. Nikitoka watu wanasema ule mwalimu. Si mwalimu. Are you getting this, brethren? Nataka ushike, nataka tuombe dakika chache. Few minutes to come. But when you shall grow restless, you will throw this yoke off your life. Hii nira ni nira imewekwa, nira ya umaskini. Nira ya nini? Ya umaskini. Nira ya umaskini imewekwa kwa shingo yako. Nataka kila mtu aliye hapa, we deal with this spirit. We deal with this spirit. Mkubali to deal na hilo dakika chache tu. Bwana asifiwe sana. The Bible says we shall break. The Bible says the anointing shall break the yokes. Nitawawekea mafuta kwa mikono yenu. You break it yourself. Aliambiwa siku ile utachokeshwa na hii kitu, utaivunja. Ni wewe mwenyewe. The anointing will break the yokes. That is the book of Isaiah. Tuweke Isaiah. I think Isaiah. Just look for that verse. Bwana atukuze sana. Nataka tuvunje hizi nira. I'm telling you, before not long, these things will start changing. Mimi nimesaidiwa kwa sababu ya maombi. Nilisaidiwa kuomba. Bwana atukuze sana. Yule mchungaji nawaambia watu alienda South Africa, kwa South Africa. Atueni, alituombesha, alituambia ombea hata watoto wako waweze kuwa wazuri. Alikuwa anatuambia ombea hata watoto wako usizae watoto wengine wanakaa fani. Unajua kuna watoto wanakaa fani hata sura zao. Wewe hujui wewe. Bwana atukuze sana. Tunaombea vitu zingine ambazo leo ndio ninaziona. Siku hizo niliona ni kama hazieleweki, hata kama hazina njia. But today I can testify the Lord has done it. The Lord have done it, brethren. Bwana atukuze sana. Na sisi tunaweza badilisha maisha yetu.
Miaka ingine mitatu inakuja, these things you shall see them. These prayers you shall see them. You shall see the fruit of what you are doing. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Let's all of us stand in the name of Jesus. Sijui kama ameona hiyo verse, that is in the book of Isaiah. I remember only the verse 10, but verse 20? Yeah, 10:27. I was seeing is 10, but I was not getting the verse. 10:27. Isaiah chapter number 10 verse 27. Weka hiyo verse. Mashallah baganda. And let's read, nasema nini? In that day, the burden will be lifted from your shoulder, their yoke from thy neck. The yoke will be broken because you have grown fat. Fat means that you have received the anointing. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Number one, the burden will be lifted away from your shoulders. Number two, it will be lifted from your shoulder. The yoke from your neck. Number two, the yoke will be broken. Nataka tuombe kila mzigo umewekelewa uondoke. Mzigo wa mashida, mzigo wa madeni, mzigo wa masengenyo, mzigo wa kutoendelea mbele, mzigo wa familiarity uondoe kwa jina la Yesu. Then break it from the yoke. Ujue umefungiliwa, anza kuvunja katika shingo yako. Anza kuvunja, ivunje kabisa. Bwana atukuze sana. Number 3, yoke, let it be broken. Tunaivunja hiyo nira, lazima tuvunje. Bwana atukuze sana. Hiyo nira lazima ifanye nini? Uondolewe hiyo kitu kwa hiyo iondoke, iondoke kabisa. Aliambiwa siku ile utachokeshwa, utaivunja toka shingoni mwako. You shall break that yoke. Now the yoke now has been explained very well. It is a burden. Ni mzigo unabeba. Number 2, let it be lifted away from you. Iondolewe kwa shingo yako, kwa mabega yako. Let the yoke and the yoke from their neck. Hiyo imekaa kwa shingo yako siku nyingi, iondoke. Yoke will be broken. Let it be broken in the name of Jesus. By the anointing today, let it be broken in Jesus' name. Ikavunjike usiku wa leo, ikavunjike tunapoendelea katika safari hii, kila nira ivunjike. Wengine mnataka kuolewa, wengine mnastahili kuwa na biashara kubwa, wengine mnastahili kununua manyumba, wengine mnastahili kuwa na biashara kubwa, wengine mnastahili kuwa mamilionea, wengine mnastahili kuwa mbali, lakini kuna nira imekuzuilia. Mtu akiwa katika nira hawezi inuka. Hiyo nira inamzuilia kwenda mbali. Katika jina la Kristo Yesu, inua mikono yako mbele za Bwana. Just lift up your hand in the name of Jesus. Nataka ufanye jambo moja. Nataka tutubu mbele za Bwana. One of the things to break the yokes is to repent. No matter what happened in your life, no matter your people, no matter your friends, no matter your mother and your father walifanya ya kwamba ukaingizwa katika nira ambayo hauelewi ilitoka wapi, nira ya umaskini. Nataka tutubu siku ya leo kwa dakika chache. Tumwambie Bwana tunatubu usiku wa leo katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana tutakaze usiku wa leo katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana tufanyie upya usiku wa leo katika jina la Yesu. Anza kutubu mbele za Bwana. Mwambie Bwana ninatubu siku ya leo. Hii dhambi ambazo zilifanya tuingie katika umaskini, tuingie katika mateso, tuingie katika kuchanganyikiwa, ninatubu siku hii ya leo katika jina la Yesu. Kama kuna maagano, kama kuna uabudu wa sanamu ambao ulifanya tuingizwe katika umaskini, Baba ninaomba usiku wa leo ya kwamba ukanisamehe, ya kwamba ukanitakaze. Baba ninaomba msamaha, naomba msamaha usiku wa leo. Kila mtu tubu mbele za Bwana. Usiwe na mazoea, ondoa roho ya mazoea, anza kukataa. Usione ni mazoea, usione ni kawaida, usione ni normal. This is not normal life. Rakatarabagana. Ambia Bwana ninatubu katika jina la Yesu. Ninatubu usiku wa leo, ninatubu.